Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uhakika ni kwa kuwa mada aliyoishika al-akh ni mada yenye pembe nyingi na pande nyingi sana. Yaani ni mada ambayo hata kama ni kuamuliwa kesha, hii mada haiishi kwa utamu wake. Na alivyoizungumza, ameizungumza kiumaridadi sana kwa kiasi ambacho ilikuwa haifai kuguswa. Sote tustafidi tu. Lakini imeonyesha unyenyekevu wake wa kielimu. Unyenyekevu wa kielimu ni kukubali ya kuwa namna nitakavyozungumza mimi mwanadamu, alkamalul mutlaq lillahi tabaraka wa taala. Hii imenipa funzo la unyenyekevu, na hufaa maduati wawe na kiwango cha unyenyekevu katika elimu waliopewa na Mungu. Sasa pia sitaki kufanywe marefu baada ya faida tuliyoipata. Mimi nimesoma kwake na nyinyi nina hakika mumesoma mengi kwake. Billahi alaykum. Maana siwezi kusema ya kuwa sina wasiwasi, yote aliyoyasoma na yajua. Hasha wakala. Hiyo itakuwa ni hatari, au sio? Hatari. Lakini nimesoma kwake, nimesoma nikati nyingi sana. Nataka moja tu kulingamana ni kipindi kimeenda sana. Kumbe sisi si wa kuishi na wasiwasi katika ulimwengu huu. Si wa kuishi, ni wasiwasi tu twajitia sisi wenyewe. Kivipi? Twajitia wasiwasi kwa kuhukumiwa na watu. Shekhe ametutoa wasiwasi, kwa nini tujitie wasiwasi? Wewe nani anayekujua wewe zaidi tukimtoa Mungu zaidi yako wewe mwenyewe? Si wewe mwenyewe wajijua zaidi kuliko mimi ninavyokujua, na Mungu akujua zaidi wewe kuliko unavyojijua. Sasa ikiwa mimi najijua nilifanyalo nalijua mimi. Wewe ukinihukumu umenihukumu tu, au vipi hapo jamani? Ha? Hunipi taabu kwa nini? Angali nakwambia, sikiliza mwenechu. Kwa nini mimi nikose usingizi kwa umenihukumu na nanijua ndilo lifanya? Siri niliyoifanya, siri ni ya mtu na Mola wake. Siri ni ya mtu na yeye Mola ndiye mkachi wa mtu na moyo wake. Lakini sisi tunataka kumhukumu mtu mpaka kitu alichokificha. Wafikiri hivi Mungu alikuwa hana mpango kutukua kipande cha moyo kukificha, pua yake iwe dhahiri kwa kuonekana kila mtu? Au vipi hapo jamani? Pua kaiweka huiona sote, ikiwa ndefu ikiwa na upanga shauri yako. Mashikio huyaona ikiwa na spika za msikiti huu iko nini shauri yako. Miguu twaiona, ila kipande cha moyo akakificha. Siri yake nini? Ni kwa kuwa kwenye kifaa hiki mimi ninachokichungilia wewe, namna utakavyokuhukumu huwezi. Niwape mfano kwenye mengi, takapa mfano mmoja tu. Mtu international wa kuvuta bangi, huvuta bangi na huuza bangi, ni mkubwa wa biashara ya bangi. Mara siku hiyo baada salat, yani ikiadhiniwa maghrib, ukamwona uko laini ya kwanza tena na jinzi lile lile la mpasuko pasuko, magoti huonekana, mapaja huonekana, uko hapo hapo. Wallahi kinjuavo kulingamana na wakati tulionao, zitatoka hukumu hapo hapo. Macho yote yatawekwa kwake, na wengine watasema baada ya miangaza ya taa hizi naona mwangaza umezidi, kumbe wewe lile shere la kikwetu. Manake kama kumwambia nawe pia leo umeingia msikitini, tutakuangalia, tendelea ama umekuja kutusalimia tu. Na mtu huyo uliomwambia bado stimu hazijatatuka tatuka hivyo, aweza moja kwa moja kwambia ala, kwa hivyo ni utukivu nyinyi kuniona nimeingia msikitini, kaeni na msikiti wenu, tumevuta tumekimbiza. Moja sipo nitakapo mimi ni kwa kuwa mbali ya bangi zake, lakini hukujua wewe ni maamuzi gani yalompa yeye ajiamulie sasa nenda msikitini.
Hujui wewe, ajua nani? Mbona mimi na bangi zake leo huingia msikitini? Wewe utafanya sherehe zako hizi za ki 2025, sherehe lingi kwa Waislamu, lakini kumbe maamuzi aliyoyatukua ni maamuzi anayojua Mungu kuwata maskani, japo stimu hazijatatuka, ikawa kuinua mguu wake Mungu humuinua daraja, akiweka mguu Mungu humuondolea dhambi na mijinzi yake akuraruka raruka. Akija msikitini akitoka kayaumin waladathu ummu. Tusihukumianeni. Sitaki kunena mengi nikaharibu, na nina mengi yaache hapo, ni hata mimi na siri yangu, sawa sawa. Ikiwa nimeingia msikitini usiniambie kwamba la nawe pia huswali. Mimi ikiwa nimeamua kuswali hukuudhi jambo gani we? Hivi wewe huudhika kwa mimi? Basi ni hatari ya kuishi kitendo. Niache mimi na siri yangu. Kama nina msimamo, niache msimamo wangu na Mungu wangu. Kama naunga, muache mimi na Mungu wake naunga. Kama napinga, Mungu ndiye anajua kwa anapinga. Kile kizee kimoja nakwambia alotoka kumwambia mtu, iko katika ile, yani kuna kile jibalu dhunubi wa sailul ghufran, kuna shifau ruhi lilkalbi saqimi wal majruh, vitabu hivi vya kuregesha wale watu wenye kurudi kwa Mungu. Kiko kizee kimoja hakubakisha kwa dhambi, kizee mpaka akawa kutembea kwake kutembea kwa gongo. Haya, niambie, mtu afanye dhambi mpaka hawezi tena kwenda, huenda kwa kuikokocha kokocha. Lakini siku hiyo angalia, akasema nataka kwenda kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nataka kwenda kumuona nani? Mimi niko hapo hapa, tusihukumianeni, tusafirini, tutapata bandari. Huko kwenye bandari ndio utajua kwamba kuwa chombo chako kilikuwa kikitembea ama chombo chako kilikuwa kikivuja. Mwate Mungu hukumu. Ule mzee alipotoka, kumbe kutoka kwake mbingu zinamvunika ya kwamba yuwatoka kwa nia mzuri. Basi ataka kwenda kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumbe ataka kwenda kumuuliza, sikubakisha dhambi ndizozifanya, hivi mimi nitasamehewa? Waletwa ujumbe kwa Mtume, yule hajafika nyumbani kwa Mtume, akamwambia kuna mzee yuwaja wasiwasi wasiwasi katika dhambi zake, lakini naijua lililontoa. Akija mpe taarifa kama siku aliyozaliwa leo hana dhambi. Alipoenda akamwambia Mtume, ya Rasulullah, mimi sikubakisha, sina haja kukuhesabia, lakini nitasamehewa dhambi? Mtume amwambia la, rudi, taarifa ishakuja, huna dhambi zozote. Ambaye mtu nzima huo kama alipata vana fatwa wa 2025 angalimwambia salala, kuanzia kubalighi mpaka sasa takatoba, na hapa kulipobaki maliza, tusiharibianeni. Sheikh, asalamu alaykum.